Watu wa Mungu, haleluya. Namshukuru Mungu sana sana baada ya kuonyesha ile miche iliyokuwa imepandwa. Sasa hizi ni nyanya ambazo zimechumwa, zimewekwa ndani tayari kwa ajili ya kuuza. Ni nyanya nyingi tu, nyingi tu za kutosha. Baada ya kutii maagizo, unaziona nyanya zenyewe zimeshiba, nene tu nzuri za kutosha. Kwa namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu ya elimu yake. Hizi tayari zimeshaiva kabisa. Hata ukiangalia nikikusogezea jirani kabisa hivi, unaiona nyanya imeiva, iko vizuri kabisa. Ungekuwa jirani hata wewe mwana group ungeonja hata moja. Lakini yote hii inatokana na elimu ya mtumishi wake, mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kutusimamia mpaka tukaweza kupata mafanikio kama haya kabisa. Wengine hatukutarajia kwamba tunaweza tukalima nyanya nyanya tu nyanya kama nyanya ikawa nene kiwango hiki, nyanya ikawa nene kiwango hiki. Sio kwamba simu imeongezea. Nyanya kubwa kabisa. Kwa hiyo sikutegemea kama naweza nikafanya hivi vitu kama hivi, lakini elimu hii kadri siku zinavyoenda mbele tunazidi kubadilika sana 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 sana. Na pia hii ni store tu ya mahindi, kuna mchele, kuna mpunga ambao haujakobolewa, kuna mahindi ya kutosha kabisa hapa, ili tusije tukaanza kudaiana sadaka kipindi cha miezi ya kwanza kwanza ile ya 12 ya ngapi ile, mwezi wa pili wa tatu, wakati wengine wanalia wa nne, basi wengine tumeweka hifadhi tu nzuri ya kutosha, ambayo ni hekima tu ya Mungu inatuongoza na usimamizi wa mtumishi wake. Ni kipindi pia cha kiangazi, lakini kipindi hiki cha kiangazi hatujakosa mboga. Unaziona mboga kabisa hapa, nikikusogezea jirani, mboga nzuri kabisa. Yote hii inatokana na usimamizi mzuri wa kiongozi ambaye anatuongoza. Na hizi ni nyanya ambazo zinajipanga tena, zile nimekuonyesha tumeshachuma, zile kule karibia zinaisha. Kwa hiyo tunazidi kusimamiwa. Unaona bustani kabisa ni mboga nzuri. Na hiki ni kitalu cha figiri, unaziona hapa kuna mboga ya aina nyingi sana hapa. Kwa hiyo hiki ni kitalu cha figiri. Na hizi ni nyanya zile ambazo nimekuonyesha ndani kule, tumeshazichuma chuma. Kwa leo tumetoka kuchuma, unaziona ziko hivi, lakini ukiangalia bado matunda yapo ya kutosha. Ukiangalia bado matunda ni mazuri tu, mengi tu. Ukiangalia nyanya bado ni nzuri tu na matunda yapo, bado hayajaisha. Yote hii inatokana na elimu ya mtumishi wake, mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kujitoa maisha kwa ajili ya kutusaidia sisi. Ni ngumu sana kumsaidia mlokole. Mlokole tu kabisa kabisa ni ngumu sana kumsaidia, kwa sababu anaamini vinashuka toka mbinguni. Hapa kwa sababu ni jua kali ndio maana naona mahindi kama yamesinyaa hivi, kama yamesinyaa sinyaa, lakini tukimwagilia yanaamka vizuri. Na haya ni mahindi, ni kipindi cha kiangazi, lakini ukiangalia pana mahindi mazuri tu ya kutosha. Kuna kitalu cha mahindi tu kizuri cha kutosha. Hata wewe inawezekana kufanya kitu kikubwa kabisa. Unaona hapa Hiki ni kitalu ambacho tumechanganya mahindi na majani, nyasi kwa ajili ya sungura. Kwa hiyo hizo ni nyasi kwa ajili ya sungura, kwa sababu tunafuga sungura na tunataka kufuga kwa wingi sana. Kwa hiyo tumepanda haya majani. Hata kwako inawezekana sana tu, alimada mtafuata maagizo. Na hiki ni kitalu cha mchicha, unauona kabisa umestawi safi kabisa. Ni kitalu cha mchicha. Kote huku ni kitalu cha mchicha, hata huku hiki ni kitalu kingine cha mchicha, na hiki pia ni cha mchicha. Ukiangalia hapa tumepanda panda viazi, hapa tumepanda panda viazi, alafu hapo kitalu hicho tumeotesha vitunguu, bado havijaota. Na hivi ni vitunguu ambavyo tumevuna kwenye shamba hili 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 hili. Kwa hiyo nyanya tunazo, mboga tunazo, vitunguu tunavyo. Hapa vimetumika sana tu. Na hapa ni store, ni jiko kipindi cha kongamano, alafu ni store kwa sasa, kwa sababu ya chakula cha tunahifadhi chakula cha bata, sungura, samaki. Na hizi ni nyanya chungu, hizi nyanya chungu wengine wanaita ngogwe. Hizi ni nyanya chungu. Na huku ni kwenye mabwawa ya samaki, huku kwenye mabwawa ya samaki ambayo tunaona kabisa haya ni majani yamepandwa ndani ya bwawa la samaki. Humu sato, humu kuna samaki aina ya kambale, kuna samaki aina ya kambale humu tumepanda majani. Naona sasa wamejipumzisha, wako chini hawaonekani, lakini humu tumeweka kambale kama 1000. Naona wamesikia sikia, wanaanza kuchomoza chomoza kidogo kidogo hapa. Na huku pia ni kambale wako kama 600. Alafu humu pia ni sato. Sato wao hawataki kukaa wengi, kwa wako kama 100. Alafu pia humo namo ni kambale wako kama 700 hivi, 700. Na haya ni mabilinganya, sijui mnahitaje kikwenu, ila ni mabilinganya, ni mboga fulani hivi. Na huku ni kwenye banda ambako tunafuga bata, kuku, sungura. Ukiangalia hapa wamechangamana changamana, kilimo cha ufugaji wa mseto. Ukiangalia bata hapa wazuri kabisa, naona wanapendeza vizuri. Hapa ni bata, wengine wako ndani huko, lakini na bata kama 70 hivi. Na hapa naingia ni penye kuku. Kuku nao wachache sana, nao wachache sana, nimeweka tu kwa ajili ya kula. Kwa kuku nao wachache sana, bado hata bata wapo huku. Angalia humu ni sungura, kuna vitoto vya sungura humu. Hawa sungura wote hawa ni sungura. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, yaani maisha yamekuwa mepesi sana, sio kidogo, mepesi kweli. Bado humu ni sungura, hawa ni sungura, wote hawa ni sungura. Kuna sungura wengi kidogo.
Ndio maana nimesema tuna mpango wa kufuga kwa wingi sana. Kwa sungura wapo wa kutosha, na mtu yeyote anayetaka kununua sungura hawa mwezi wa kwanza watakuwa wapo tayari kwa soko zaidi. Kwa anayetaka sungura, ni sungura wazito sana, ni wakubwa kweli, ni sungura wakubwa, wanakuwa wazito na kilo za kutosha. Unakuja na wajaribu hapa kama watakufaa. Bado huku kote ni sungura, humo ni vitoto vimezaliwa. Sungura mmoja ana uwezo wa kuzaa mpaka sungura vitoto 9. Kwa hiyo na sungura wazuri tu, toto 9 ama 7, mwisho kabisa ni 5 hazai. Sungura wangu hawazai chini ya hapo. Ni bata naye ametoka kutotoa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, namshukuru Mungu sana. Mimi ngoja niishie hapa, ila kubali kufunzwa, pia kubali kufanya kazi, hata kama we ni mchungaji.